Suala la kuwa je, yafaa kusponsa mtu kusoma ushia? Jamanini, ushia ni kitu hatari sana. Ingawa mashia wako type nyingi, lakini yoyote, sikiliza kwa makini, yoyote hata kama hatojiita Shia, yoyote ambaye atakuwa na itikadi kuwa Sayyidina Abubakar wa motoni, Sayyidina Umar wa motoni, Sayyidatuna Aisha Ummul Muminina wa motoni, au alienda kinyume akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume, Sayyidatuna Hafsa, hoyo haifai kumsimamia kwa lolote, haifai kumsomesha kabisa. Na jamanini, mashia tatizo lao wanaoyazungumza sio yaliyomo ndani ya vitabu, huzungumza kutuvutia sisi. Na mashia hawataki watu kusilimisha. Mashia wataka sisi tuliokuwa Waislamu watupoteze itikadi. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaambia katika Qur'ani, radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Mungu ameshawaridhia. Wewe mtukana Sayyidina Abubakar, Mungu alikwambia wapi uko radhi na wewe? Wewe mtukana Sayyidina Umar, Mungu alikwambia wapi uko radhi na wewe? Laqad radhiyallahu anil mu'minina, Mungu ashawaridhia. Kisha alikwambia amebadilika? Ashawaridhia khalas. Idh yubai'unaka tahta shajara. Kisha Mungu akanena fa'alima ma fi qulubihim, Mungu ameyua yaliyomo ndani ya nyoyo zao kwamba hawa watakufa na mapenzi ya Mtume. Au Mungu alipitikiwa, wewe ndio wayua zaidi, mkosefu wa adabu, mkosefu wa hishma na Qur'ani, mkosefu wa adabu na masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au leo wao waje watuhangaishie vijana wetu, watuharibie, ati wampenda sana Sayyidina al-Hussein, lazima tusimame na yeye. Sayyidina Ali mwenyewe kwa Sayyidina al-Hussein si kwa sababu ya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali aliuawa, mbona hakuna siku ya Sayyidina Ali? Sayyidina al-Hasan aliuawa, alitiliwa sumu, mbona hawamlili? Mbona hawamlili? Kwa nini? Si mwana halali? Si kipendi? Mtume swalla sallam alimwambia ashbahta khalqi wa khuluqi ya Hasan, wewe umefanana umbo. Ukimtazama Sayyidina al-Hasan na Mtume walikifanana mpaka, yani le umbo la Mtume swalla sallam na umbo la Sayyidina al-Hasan. Mtume swalla sallam akaelezea kwamba kijana changu huyu ni sayyid na atakuja kupatanisha pote kubwa sana. Sayyidina al-Husayn aliambiwa tutaktuluhu al-fi'atul baghi, atauawa na pote ambalo kwamba limepotea. Basi hakuambiwa atauawa na Sayyidina Abubakar wala atauawa huku wawatukana kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar wamemdhulumu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ameuawa, hakuna siku ya kumlilia tena. Sayyidina Ali ameuawa kwenye alfajiri msikitini. Sayyidina al-Husayn ngali alitoka mwenyewe Madina akakatazwa, usende usende, lakini liloandikwa halina budi, akenda. Sayyidina Ali uko msikitini. Sayyidina al-Husayn ameuawa kwenye viwanja vya vita. Sayyidina Ali ameuawa kwenye kibla, amepigwa upanga ndani ya kibla. Mbona hawakumtetea tena? Mtume swalla sallam akasema ashqal akhirin, mbaya wa umma hunu wa mwisho ni ule atakaye kumpiga Sayyidina Ali panga. Lakini Sayyidina al-Husaini alioa mtoto wa Kipashia Muirani. Hii thaura yote ya labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein ni wa Irani. Hunu ndio ukweli, ni wa Irani. Wakaanza kuleta fitna hiyo kwa sababu Sayyidina al-Husaini ni mkwe wa wao, aliwaoa ndo akamzaa Ali Zainul Abidina. Na ikiwa wao wasema kwamba Sayyidina Ali kwamba masahaba kina Sayyidina Abubakar walipokonya khilafa, ikiwa wao wana khilafa ni kuketi kwenye kiti, wamekosea. Khilafa ni kupekesha Uislamu, na yoyote atakao kuitakidi kwamba Ahlul Bait sio ambao kwamba wana khilafa ya kupekesha Uislamu, hoyo itikadi yake hayaielewa Uislamu mpaka yeo. Khilafa tunayo sisi Ahlul Bait, na sisi ndio Ahlul Bait tunamkubali Sayyidina Abubakar kama ndio wa kwanza katika alosilimu. Sayyidina Umar twamkubali kwamba yeye ndio alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar hafuati njia ila shetani hufuata njia nyingine. Twamkubali Sayyidina Uthmani aliozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam binti wake wawili, na katika vita vya Tabuki Mtume akasema ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Sayyidina Uthmani hakuna litakalo kumdhuru tena, manake hatofanya tena baya, hawezi kukosea kwa nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekuja wao wenye kunusuru madhhabi ya Irani Wamekuwa sasa hivi waeneza pesa, lengo na madhumuni ni kila Muislamu asema la ilaha illallah, anaokubali makhalifa wanne, anawakubali masahaba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutaka kuonesha mumefichwa nyinyi, hamtaki kuoneshwa haki, haki ya kusimama na Wairani kwa ajili ya ukwe wao tu. Mbona Sayyidina al-Hasan hawasimami na wao? Nyinyi mmesikia, mwayua nyinyi Sayyidina al-Hasan, waulize watu wote wayua Sayyidina al-Hasan ameuawa lini? Wengine hawajui kamwe kama Sayyidina al-Hasan ametiliwa sumu, wengine hawajui kamwe kama Sayyidina Ali amepigwa upanga. Lakini huyu kwa sababu alioa Muirani. Hii ni siasa ya Irani, ushia ni siasa ya Irani, na sasa hivi watumia pesa nyingi sana kutaka kuendesha tafrika, kutia chuki katika Waislamu. Waislamu hawa wampenda Abubakar, Waislamu hawa wampenda Umar, hatuwataki Waislamu hawa mheshimu Sayyidatuna Aisha. Tusipomheshimu Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Hafsa, tukuheshimia ukhti yako wewe na mamako wewe. Ikiwa wewe hutoyua thamani ya wake za Mtume, yani Mwenyezi Mungu alipokwenda alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akanena alhamdulillahi alladhi razaqani hubbu Aisha, na mshukuru Mwenyezi Mungu alonipa mimi mapenzi ya Sayyidatina Aisha. Mtume hayui Sayyidatina Aisha, Mwenyezi Mungu hakumui mwisho wa Sayyidatina Aisha atakuwa namna gani, ila wewe mpotofu, fidhuli, usokuwa na heshima, usokuwa na haya, usokuwa na asili na usuli, ndio wayua kwamba Sayyidatina Aisha atakuwa mbaya, Mtume alikuwa hamjui. Mashia ndio watu hatari sana kwa Uislamu, ni hatari sana kwa Uislamu sana tena, na huisita manyara mbele za watu wakajidhihirisha wampenda Huseni sijui. Na jamanini, tusianze kuona kwamba kuweka mkono tu kifuani. Waangalieni mashia wendavo sasa hivi, watu watiwe cheni, wapigwe visu, watinde mpaka watoto wadogo wakatekate, ati siku ya kutoa damu kama ilivyotoka damu ya Huseni. Dini gani hii? Mtume swalla sallam alipewa sumu na Myahudi. Sasa tukapeane sumu? Tuende kwa Myahudi tuambiwe tupe sumu tupate sunna ya Mtume? Hawa hata Mtume swalla sallam hawamthamini kama wanavyomthamini Huseni. Yaani Mwenyezi Mungu amemtagulia Sayyidina Abubakar kugura na yeye, kisha wakaenda katiana diaya. Sayyidina Umar alimfinya Sayyidatuna Fatima mpaka akamtoa mtoto aliyoko tumboni. Na Sayyidina Ali akasema subra yangu mimi ndo basi. Sayyidina Ali hoyo hudhulumiwa mkewe namna hiyo. Sayyidina Ali hafai kuwa Sayyidina Ali, hafai kuwa mkwe wa Mtume. Dayuthi sana mtu akushikie mke wako ko, kisha wewe unyamae kimwa. Kisha Sayyidina Ali hakuyua Uislamu mpaka wakati wa Muawiya ndo apigane na yeye. Wakati wa Sayyidina Abubakar amenyamaa kimya, Sayyidina Umar amenyamaa kimya, Sayyidina Uthman amenyamaa kimya mpaka wakati wa Muawiya. Jamani, ni Sayyidina Ali hoyo? Sayyidina Ali gani mumzungumzao nyinyi? Sayyidina Ali yule katika Ghazwatul Khandaq, Amr bin Abd Wudd, shujaa wa kisawa sawa, Waarabu wote wamtambua kwamba shujaa wa kisawa sawa, amwambie Mtume swalla sallam, ya Muhammad, nitolee mtu wa kuweza kupambana na mimi. Waislamu wote wanyamae, ainuke Sayyidina Ali anamwambia ana laha ya Rasulullah, niatie mimi nibariziane na yeye. Mtume swalla sallam amwambia Sayyidina Ali, ya Ali, innahu Amru. Amr bin Abd Wudd arudi tena kilima chake mara pili, mara tatu. Sayyidina Ali mpaka zikampanda, akamwambia ya Rasulullah, wa in kana Amr, hata kama ni Amr. Kuna Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Umar, kuna Sayyidina Uthman, kuna masahaba wakubwa wakubwa wote, hata kama ni Amr watamim pambane naye. Mtume akampiga kilemba, akamwambia ya Rabbi, ulinitukulia fulani katika vita vya Badri, ukanitukulia Hamza katika vita vya Uhud, na kuomba na huyu ndugu yangu usinitukulie kwenye vita hivi. Leo shujaa kama ule wa Waarabu wote ameweza kupambana naye, ashindwa kupambana na Sayyidina Umar kwa ajili ya mkewe tena. Sayyidina Ali wa kugusiwa Sayyidatuna Fatima, wasivyokuwa na adabu mashia na kutoa viswa kama hivi, huku kumtukana Sayyidina Ali, huku sikumsifu Sayyidina Ali. Na watu hawakusoma, watu wamepewa shilingi mbili tatu, wakaja tu watalepuka na kuzitia diaya kama hizi. Walimdhulumu. Hasa sasa amedhulumiwa Sayyidina Ali, nieteni mpe haki yake kwa wewe mwenyewe umteteo Sayyidina Ali na Sayyidina Husaini. Hata hizo sunna za babake za mkwewe Sayyidina Ali na babu yake Sayyidina Husaini huzifanyi itakiwavyo. Tusibabaishwe na maneno tamu na ulimi tamu na madhahiri kuonesha watu angalia sasa ushia, angalia watu walivyoitokeza. Hii ndio hali, Hii ndio hali. Hata mipirani angalia, watu tele ndio mipira imekuwa ni haki. Angalia madarasani watu kidogo. Haki haipimwi namna hiyo. I'rif al-haqqa ta'rif ahla, wewe jua haki ni ipi, utajua watu wake ni ipi. Usiangalie kwa wingi. Kwa hiyo tahadhari na ujue kawaida Mwenyezi Mungu ana ghera, halali haipendi ipotee. Ukiona pesa zako watumia mahala sipo, yua tahadhari, angalia umezipata vipi. Lakini Mwenyezi Mungu ana ghera, hataki shilingi ya haramu ingie kwake, hataki. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Waweza ukafanya, lakini suala amekutakabali. Waweza ukajenga msikiti, sisi tutakwambia jenga, lakini je, msikiti ule umekubaliwa? Waweza ukajenga madrasa, je, madrasa ile imekubaliwa? Je, waweza kumlipia mwalimu wa madrasa? Waweza kusomesha wanafunzi? Ni hao. Mungu akakuwa wewe mkupeka usomesha mashia tu, wasaidia mashia tu. La, angalia mahala gani utapeleka watu ambao kwamba wana msimamo, wajua utukufu wa Mtume swalla sallam, wajua utukufu wa masahaba za Mtume. Poleni nimelirefusha hili suala, manake ni mambo ya kusikitisha siku hizi kuona vijana wanawake wameingia. Juzi hapa Mombasa wameletwa ndugu zetu kutoka sehemu za visiwani Lamu, takriban kadhaa wameteremshwa na mahoteli ya fahari, wenda kupekwa Karbala. Hawayapekwa Maka, wataka kupekwa Karbala. Kufanya nini? Wenda upelekwa Karbala, wenda upelekwa Karbala. Watu wamelalishwa hoteli mwanzo, kwambia hoteli ukiingia baridi utafikiri umeingia kwenye freezer. Senti tu, watu karibia 10, wanawake karibia 7, wanaume sijui karibia wangapi, wenda pelekwa Karbala. Subhanallah. Si waingie mashambani angalau wawaokoe watu, wawaambie qulu la ilaha illallah tuflihu. Hawataki kusilimisha mtu wao. Wao wataka wewe Muislamu wakuharibia itikadi yako, wakupe wali, wakualike chakula, wakupe pesa, wachukue vijana wafungulie biashara. Ndio kughuri kwao ni kwa masenti tu, senti senti tu basi. Lakini hawana msimamo wa kisawasawa, hawana. Sisi tunaye ndugu yetu Ustadh Jafar Sagafu kila siku huambia qul ta'alu, ndooni kama kweli nyinyi hii itikadi yenu ya kisawasawa, ndooni tu challenge yenu, mutupe huja zenu, mutukinaishe na huja zenu. Hawataki, wajua kwamba hawana huja, wana pesa, lakini Mwenyezi Mungu atawashinda. Mwenyezi Mungu ataidhihirisha haki. Poleni, haya mmearefusha, tuulizeni jingine.